Tubaki katika kaunti ya Mombasa ambapo kumekuwa na uhasama katika eneo bunge la Nyali, hasa ambapo kumekuwa na kutupiana maneno baina ya wawaniaji wa viti katika maeneo hayo. Na sasa Kevin Mutai anatufahamisha kwa kina zaidi kuhusiana na uhasama huu. Kevin, karibu sana kwenye taarifa za NTV ya Dhuhuri. Hebu tufahamishe kwa kina zaidi.
Naam, shukran sana Nick. Jana usiku, kulingana na maafisa wa polisi, kulikuwa na ufyatulianaji risasi katika eneo bunge la Nyali ambapo inakisiwa kwamba wafuasi kutoka kundi mbili asimu ambao wanaowaunga mkono wagombea wawili katika eneo bunge hilo la Nyali, mmoja akiwemo mbunge wa hivi sasa Mohamed Ali ambaye anagombea kiti cha Nyali kwa kupitia tiketi ya chama cha UDA na mpinzani wake wa chama cha ODM Said Abdallah. Kulingana na polisi, wanasema kwamba hivi leo asubuhi walienda kuokota maganda ya risasi katika eneo la tukio, hivi sasa wakiendelea uchunguzi ili kubaini ni nani hasa alihusika na ufyatulianaji risasi. Ni kisa ambacho maafisa wa polisi wakiongozwa na OCPD wa eneo la Nyali Daniel Mumasaba wameweza kuthibitisha, wakisema kwamba hivyo jana walipopata habari na taarifa kutoka kwa Said Abdallah ambaye alienda moja kwa moja hadi kituo cha polisi cha Nyali na kuweza kutoa ripoti akidai kwamba aliweza kufumaniwa na baadhi ya vijana ambao walikuwa wamejihami kwa bastola na wakaweza kufyatua risasi. Said Abdallah alisema kwamba aliweza kutorokea usalama wake moja kwa moja na kuelekea katika kituo cha polisi cha Nyali na kuweza kutoa taarifa yake, lakini hapo baadaye pia tuliweza kumtafuta mbunge wa sasa Mohamed Ali ambaye pia alikana madai hayo akiwatetea wale ambao wanalaumiwa na mpinzani wake akisema kwamba hakuhusika na kisa hicho. Lakini hivi sasa, mtazamaji, ni kwamba hali ya taharuki inaendelea katika eneo hilo, huku baadhi tu napata ripoti kwamba kuna baadhi ya wakazi eneo hilo ambao hivi sasa wanapanda kuandamana ili kuweza kuelezea maghadhabu yao kutokana na kisa hicho cha jana usiku, huku wakitaka maafisa wa usalama kuweza kuhakikishia usalama wao hasa msimu huu wa kampeni na katika nyakati ambazo tuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Tuliweza kusema na wote wakiwemo hata na maafisa wa polisi, lakini hii hapa ndio kauli yao.
Nishtukia tu nimesikia mlio wa risasi, so mimi nikaamua nilale chini. Nikalala chini, nilivyolala chini nikasikia risasi nyingine imepigwa. Sasa ukabidi kuwe na fujo kabisa hapo, wakaondoka waka speed off na magari yao. Mimi nikatulia pale, nikaona hii mambo vile imetokea, lazima niende ni report police station, kwa sababu risasi mbili zimepigwa na nimelala chini. So mimi nikaondoka, nilipofika njiani, kumbe wao walikuwa wananimonitor, waka aim risasi nyingine ya tatu katika gari langu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu.
Yeye ndio amefanya huu mji usikalike kwa amani kwa sababu ya kutumia watoto wa wenyewe vibaya. So kama ameripoti, sijui amefanya nini, awache polisi wafanye uchunguzi, na sisi tunataka kumhakikishia kwamba tutakaa na wewe sako kwa bako. Yes, hatutakubali cause violence saa zote hapa alafu unakimbia kwa polisi kusema. These guys tunawajua hata in terms of stage managing.
We decided to revisit now today in the morning. Tumeenda tukatafuta CCTV footage hapo kwa hospital station na tukamanage kupata kuangalia kwa CCTV ikatuonyesha the way ule mtu alipiga risasi. Alichomoa bunduki akapiga risasi moja juu, makanda ikaruka, akarudia akachukua makanda. So from there tulienda mpaka mahali ilipigwa risasi ya pili, ya kwanza kwanza. Kwenda hapo tumetafuta risasi hapo karibu na hiyo roundabout ya hapo Subaru, tumepata makanda ingine. So we are leading somewhere because kama tumepata makanda mbili tutapeleka Nairobi kwa experts tujue kwamba ni bunduki gani ilipiga na mwenye bunduki ni nani. Mimi nataka kutoa onyo kwa aspirant wote, kutoa poster ya mwenzako na kuweka yako, it's a criminal offense. Wewe tafuta mahali kama ameweka kwa ukuta, wewe weka yako kwa miti, but usitoe poster ya mwenzako uweke yako. Hiyo ni uchokozi wa hali ya juu sana ambapo hatuta tolerate.
Ni kisa ambacho tukifuatilia kwa ukaribu sana mtazamaji, na tutakupasha mengi zaidi punde tutakapopata habari kutoka kwa maafisa polisi kujua ni yepi ambao wameweza kubaini kutokana na uchunguzi ambao walianzisha jana usiku baada ya tukio hilo. Salia papa hapa NTV kwa mapana na marefu kutokana na kisa hicho.